Kuna matata tena watu wa Zanzibar. Halo watu wa Zanzibar. Oh, sasa tena mmekaribishwa Spice Farm. Oh, hakuna tena na matata tena no problem. Oh, we mashallah.
Butterfly, hilo ni jina lake la kazi, lakini jina lake ni Hamisi Makame. Huyu ni mvutaji wa utalii wote unaona Zanzibar, 70% mpaka 80% huyu anavutia, kwa sababu wageni wengi wakija hapa Spice Kizimbani wanamtafuta Butterfly. Lakini Butterfly huyu huyu serikali haimwangalii kwa jicho lolote. Huyu anavutia utalii na serikali inaingiza kwenye utalii, lakini hana chochote anachokipata. Huyu anapanda mnazi hapa, akimaliza sio kama kuna bei maalum anapewa Butterfly. Twende bata. Ushanifahamu eh? Sasa Butterfly huyu serikali kama serikali wamwangalie kwa jicho la Butterfly, kwa sababu huyu ndo anavutia utalii wote unaoona Zanzibar. Sasa ombi letu kwa serikali na taasisi nzima ya Kizimbani ya kituo cha kilimo ya Kizimbani wamwangalie Butterfly kwa jicho lolote, aidha ni kumwajiri kupata angalau pensheni yake ya uzeeni.
Halo.
Na kazi yake unayoiona, kazi ni ngumu, mnazi hauna matawi huu.
Halo. Mnaitikia halo?
Hello.
No. No Zanzibar TV.
Zinjibar TV.
No Sudan. No Turkish. Hamida, Hamida, Hamida.
Ni hao manake nakuuliza hali huyo Kichina hicho.
Okay, joking. Joking, sometimes joking.
Yes.
It's okay.
It's okay.
Oh. Anasema oh, Sudan. Hello Sudan. Tena marhaba, marhaba Sudan. Tata, tena no problem. Oh, it's okay. Marhaba. Marhaba Sudan. Sudan. Welcome, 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 welcome Zanzibar. Oh, sasa tena welcome Zanzibar. Kuna matata sasa tena no problem, don't worry, be happy. Oh, hello Sudan.
Hakuna matata.
Turkish. Turkish. Sasa tena oh, Turkish. Tena marhaba, marhaba Turkia. Oh, sasa tena marhaba Zanzibar. Hakuna na matata. Problem yok. Problem yok. Problem yok. Problem yok. Oh, hey, Turkia. Hello Turkia. Oh, sasa tena oh, Turkia. Tena marhaba, marhaba. Oh, sasa tena marhaba Zanzibar tena kuna matata sasa tena problem yok. Oh, problem yok. Na sisi. Oh, marhaba. Oh, sasa tena marhaba. Hello Sudan. Oh, sasa tena marhaba Sudan. Tena marhaba Zanzibar. Oh, hakuna tena na matata. Turkish. Marhaba. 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 Butterfly bwana. Butterfly. Zanzibar. Artist claim coconut. It's okay. Butterfly. Hello. Na hivi sasa tena bwana inaondoka.
Changamoto gani zinampata?
Jambo bwana, habari gani? Nzuri sana. Ati wageni mnakaribishwa Zanzibar yetu, hakuna matata.
You can dance if you don't mind, guys, eh?
Ebo, jambo, jambo bwana, habari gani? Nzuri sana. Ati wageni mnakaribishwa Zanzibar yetu, hakuna matata, nchi ya kupendeza.
You can dance if you don't mind. Hakuna matata.
Karibuni wageni
Hakuna matata.
hadi nchi yenye upendo.
Hakuna matata.
Ebo, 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 jambo, jambo bwana, habari gani? Nzuri sana. Ati wageni mnakaribishwa Zanzibar yetu, hakuna matata, nchi ya kupendeza.
Hakuna matata.
Karibuni wageni.
Hakuna matata.
Tangu nimeanza ukwezi Maana ni biashara nyingi kiufupi nimefanya, lakini ukwezi ndio ulikuwa rasmi zaidi. Naona, na huo ndo kunsababisha mpaka nilipofika hapa. Naona. Na utalii mimi ndo niloanzisha utalii kwa ajili ya mnazi. Na kitangu wageni wanakuja wawili tu. Na kabila linokuja hapo ni Mwingereza na Mjerumani basi. Wawili kwa watatu ndo wanakuja kwa taxi. Na marehemu Mwenyezi Mungu amweke pale pazuri. Anaitwa Mitu. Huyo ndo tulioanza sambamba mimi naye. Shafahamu? Na mpaka hapo tena utalii ulipoanza unakuja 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 unakuja. Shafahamu? Ndo ukaendelea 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 mpaka unajua hata tumehama hapa tukaenda hapa mpaka tukafika hapa. Hapa mimi nishahama si chini ya mara tatu. Unaona? Nishahama mara tatu hapa. Kwa hivyo mauzi ya vijana nini? Au sio bwana? Ehe. Ni changamoto ni nyingi sana nimezipata. Kwa hivyo serikali inanirejesha sasa. Mara hii imerejesha serikali. Unaona? Na nilikuwa nishaondoka. Sasa wakaniambia kaa. Unaona? Ili uwe mvumilivu hivi na hivi hivi na hivi mambo tele. Lakini sasa kusema sio kufanya.
Kwa hiyo tangu serikali ilipokurejea natija yoyote,
Rejesha. Mimi ndio kama hivi wanigea wageni basi, lakini hamna lolote.
hamna kitu chako cha serikali ambacho umepangiwa.
Ndio.
Wito wako nini?
Mimi wito wangu sasa hivi kama ni wageni wanaokuja kwanza au vipi? Wageni wanapokuja inabidi mimi wanilipe. Maana imekuwa silipi akina. Au sio bwana? Na imekuwa kama nagawa asante tu. Unaona? Sasa kugawa asante wakati mwingine madafu haya. Pesa nalipa siku mbili siku tatu. Pesa za watu za madafu. Kwa kuwa ile pesa ninopata ni ndogo. Na kizi. Unaona hiyo? Sasa mimi ni mstamilivu kwa kuwa hii kazi ndo najua nishakuwa mzoefu. Na imekuwa kama ndo baba au babu nitasema. Maana mimi na wanafunzi wengi. Unaona? Wanafunzi wengi sana ninao. Wanafika hata 50. Maana spice tofauti. Mimi ndo mwalimu wao. Unaona? Na hawa wana nyimbo wanazozichukua na wamezichukua hizi hizi ni zangu mimi. Lakini ndo unaona ndo hivyo utafanya nini? Ndo mambo yashamwagika maji. Hayazoleki. Unaona? Sasa kwa hivyo kama ni serikali inanihoji au wengine chini ya serikali, kwa hivyo mimi ninavyotaka serikali inifanyie mpango hivi. Unaona? Kuwa wageni kwanza waelimishwe. Unaona? Kama bwana pesa mnazolipa ni hazikizi au sio bwana? Kwa hivyo kila anataka kwenda kuona kitu kama hichi angalau maximum kwa mgeni angalau $10 kwa kila mgeni. Kidogo hapo tutaona inalipa. Unaona? Lakini kila mgeni anakupa mpaka shilingi 500. Kashakula madafu mawili au matatu wako bibi na bwana. Au siku nyingine anakupa shilingi 1000. Unaona? Sasa hiyo hailipi.
Unahitaji kiwekwe kiwango maalum.
Angalau kiwango maalum kidogo. Lakini kusema kweli wakati mwingine wanatutia hasara. Ushaona? Ushaona? Kwa kuwa ndo hivyo.
Haya, tunashukuru.
Unaona hivyo? Kwa hivyo hiyo ndo ninataka mimi sasa hivi. Kama serikali itanifanyia ziada itajua wao sasa. Au vipi? Hivyo.